Katika taarifa ya tanzia, mtazamaji, mwanamke mmoja na wanawe watatu wameteketea hadi kufa baada ya nyumba yao kuchomwa usiku wa kuamkia leo eneo la Manyatta kwenye barabara kuu ya Kisumu Nairobi, kufuatia kinachodaiwa kuwa mzozo wa kimapenzi. Mshukiwa uhayawani huo anadaiwa kuwafungia watatu hao nyumbani mwao usiku wa manane kabla ya kuiteketeza nyumba hiyo kutumia petroli. Kama anavyoripoti Bramo Bwire ni kwamba zaidi ya nyumba zingine 10 ziliathirika na mkasa huo.
Haya ni mabaki ya nyumba ya mabati iliyomstiri Eunice Atieno na wanawe watatu kabla tukio hilo la kutamausha. Majirani wanadai kuwa mshukiwa wa miaka 37 alikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwenda zake wa miaka 44, ila mapenzi yalipoingia shubiri ndipo akaamua kuchukua hatua nyingine.
Ikifika usiku saa 8 nilistuka moto imeanza kwa mlango na harufu ya fuel ndio nilisikia. Nikasema nini inaelekea hapa? Alafu nilisikia sauti ya mtoto yake kijana mwenye amekufa, alishout why why. Nikasema huyu mtoto amependaka kuotaota saa ingine na watch nini TV mpira kwa TV, kwa hiyo TV.
I found two young children. One had hugged the other from the back, and there was a lady lying on the right-hand side, and another boy, though of a middle age, on the right-hand side.
Andrew ako miaka 19, Patrick ako 13, alafu huyo mwingine ako 10, 15. Kijana mmoja tu ndiye amebaki kwa hiyo nyumba ambaye anaitwa Collins Otieno.
Vile vile wanasema kuwa hili halikuwa jaribio la kwanza la mshukiwa kuichoma nyumba hii ya marehemu ambaye hadi kifo chake alikuwa mchuuzi wa samaki katika soko la Nyamasaria.
Mara ya kwanza moto ilitokelezea hapo. Ilikuwa tena the same scene. Tulijaribu kumwokoa mpaka tuliwatoa wote. Huyu mama marehemu alienda akaita wale polisi wa Nyamasaria. Hakuna action, walikuja waka record statement, hakuna action walichukua mpaka wa saa hii wamekufa.
OCPD wa Kisumu Mashariki Joseph Obara amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa msako dhidi ya mshukiwa umeanza.
Hii mwenye kuleta moto alikuwa anafanya mapenzi na huyu mama, lakini baadaye walikuja wakakosana, na hata tuko na kesi ya hiyo kijana mwaka jana Disemba, hii kijana alipiga hiyo mama. Kutoka hapo tulishika yeye tukapeleka kotini Winam Court hapa Kisumu, na alipatiwa bond na ako nje na kesi bado inaendelea.
Miili ya wafu imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, Kisumu. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.